Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.
Kashuka baizi nikakuta kama lori nini limeota mbele yangu, kulikuwa kuna gari
Majira ya saa 9 za alfajiri,
mimi nilikuwa katikati, nyuma yangu kulikuwa Matola,
kiwanda kimoja kijulikanacho kwa jina la Yukos Enterprises Limited
Ulikuwa umetokea njia gani?
nilitokea Soko Matola naenda pale.
kilichoko eneo la Kiluvya
Ghafla
Tondoroni,
tulipofika mitaa ile ya daraja la treni,
wengine tumezoea kupaita kama maarufu kwa Sumaye,
tukawa tunapiga stori na dereva askari mmoja hivi, naye ni mtu wa waya,
kiliteketea kwa moto kwenye eneo la uzalishaji, kwa maana kwenye mitambo, lakini pia na kwenye maghala ya kuhifadhia vilivyozalishwa.
nikamwambia kwamba wewe kama nadhani tukae Maravyale, kama mimi nakaa Maravyale, basi tuangalie tukaota moto.
Baada ya moto huu kuwashwa, taarifa zilifikishwa kwa mmiliki na hatimaye mmiliki wa kiwanda hicho akawasiliana na zimamoto pamoja na
Sasa mimi sikuelewa ilitokea kwenye
Walikuwa nawafuata.
polisi ambao walifika kwenye eneo hilo kwa wakati na hatimaye kuanza kuuzima moto huo.
alikuwa anafuata ikaja ikanipiga mimi, mimi gari haikupoteza mwelekeo. Na mimi nachomshukuru Mungu kwamba mimi nilifika.
Hata hivyo, moto huo kwa kuwa ulikuwa umeshawaka kwa kiwango kikubwa,
Basi nilibiringika na ile gari Mungu tu mkubwa,
ulichukua muda kidogo kuzima na ulikuhusisha makaratasi ambayo
niliweza kuwa salama, nilikuwa peke yangu. Mimi mwenyewe niliweza kutoka nikachukua pikipiki
yalimwagwa na kutawanywa ndani ya maeneo mbalimbali kwenye mitambo, lakini pia na kwenye godown.
nikawahi hospitali.
Hata hivyo, mwishoni, kwa kushirikiana na taasisi nyingine ikiwemo
Na baadaye ulipata taarifa kwamba kondakta wako yuko wapi?
Kupata taarifa zozote kwa sababu kulikuwa na hospitali kwamba wengine tumepelekwa rufaa, wengine wameenda Iringa.
halmashauri ya mji wa Kibaha ambao walituwezesha tingatinga, tulifanikiwa kuzima kabisa.
Taarifa kamili ndio nimezijua leo hii baada ya kuuliza, baada ya tajiri kuja pale, sasa twende tukaangalie.
Ndugu wanahabari, katika uchunguzi wa awali
Tajiri alishajua toka awali, kwa akasema twende mwenzako alipoteza sana ile.
tuliofanya tulibaini kwamba kulikuwa na makaratasi, kwa sababu kiwanda kile kinachapisha nyaraka tofauti,
Baada ya hapo ndio tunaendelea na utaratibu.
kulikuwa na makaratasi mengi yaliyokuwa yamemwagiwa
Huyu marehemu
Nimeenda kumwangalia mwenzangu, nimekuta kwa
petroli yakilenga kufanya moto
ni alikuwa kondakta wako kwa muda mrefu?
nimekaa naye kama mwezi mmoja,
utakaowaka uwe na madhara makubwa zaidi.
Jina lake ni nani?
naitwa George.
Lakini pia
Okay.
Mwingine sifahamu kwa sababu tumefanya kazi miaka
thamani nyingine zilizokuwemo mle kiwandani, kwa maana ya kwenye maofisi na mpaka kwenye maeneo ya uzalishaji,
Na wewe jina lako?
naitwa Francis
Francis
zote nazo zilimwagiwa petroli.
Kalinga.
Joel Kalinga. Una miaka mingapi?
19.
Kwenye eneo ambalo moto haukufika, ambako
Kwa unaenda Iringa sasa?
Bado siko vizuri,
Okay.
kwenye eneo la utawala,
siwezi kwenda.
hata viti vinavyokaliwa na wahusika wanaofanya kazi kwenye ofisi hiyo, ikiwemo ofisi ya mkurugenzi, nacho kilikuwa kimelowanishwa na petroli, kwa maana kwamba kimetobolewa halafu petroli ikamwagiwa ndani ili iweze kusoku vizuri. Aidha, tulibaini pia kwamba kuna mfumo wa usambazaji wa mafuta kwa njia ya pipes, kwa njia ya mipira hii tunayoitumia kusambazia maji ya ukubwa wa robo tatu inchi, uliokuwa umeunganishwa kutoka chumba kimoja kwenda kingine, lakini pia mipira hiyo ilikuwa inapita kwenye ndoo kubwa za maji, tumezoea kuziita maji.
Pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.